Zoezi ya kwanza nafikiri kama tumeanza tangu 22 eh. Leo labda ilikuwa ni mazoezi kidogo, tunaingia kwenye game. Tunaingia kwenye game hizi siku zote mpaka tufike kwenye game. Naona vijana wako sawa. Na kesho tutarudia tena kwenye asubuhi tunafanya na jioni. Tuangalie nani ataweza kuanza, nani mwenye ataweza kutusaidia. Hiyo. Kwanza naona morali iko. Hicho kitu cha kwanza, kitu cha pili nafikiria kila mtu yuko tayari. Tuliwaambia kama wengi hawapo. Wengi hawapo. Alafu wengi walikuwa hawakupata wakati wa kucheza wakati msimu unaokwisha. Sasa ndio wakati wa kujionesha. Yaani ajifanye bei yake ipande au ajitume anaende timu nyingine. Ni wakati wake wa kuonesha kama mwalimu hakunipa chance ya kucheza, unapata sasa ile chance ya kucheza. Mambo mawili. Kitu cha kwanza naweza nikajibakiza mimi mwenyewe kusimba au naweza nikajifukuza. Asingoje watu wakufukuze. Mimi nafikiri kila mchezaji Simba kama anakuja Simba lazima huu mwaka tulisema hatutaleta mchezaji mwenye anakuja kukaa kwenye bench. Anakaa kwenye bench kwa sababu mwalimu alifanya choice ya kusema mimi niweka fulani. Unasikia? Ule wa kupata mshahara tu anaikaa na kula tutaki. Hii ni wakati wa kuonesha. Unasikia? Boko hayuko, ana injury, ni wakati wake wa kupumua, apate matibabu. Mimi niko nacheza. Unasikia? Hautaweza ligi. Kagame Cup haina pressure ya kusema eti oni unapoteza point unafanya, ni kucheza kutafuta ile pesa, kutafuta ule ubingwa. Unasikia? Sio kama vile point umepoteza kusema kuzipata tena inakuwa shida. Sasa inakupa wewe opportunity ya kucheza. Mtu anakupa chance, anakupa mazoezi ya kunani ya kuelekeza, tuoneshe kama unaweza. Uache kulalamika mjini sijui sikupata wakati, ni wakati wako sasa. Sio Boko hayuko, mimi niko naonesha kama utaweza kucheza. Nafikiri mwaka wa 4 una na coach. Nashukuru Simba ni timu zote nilikocha ndio kubwa zaidi. Na mimi lazima nijifanye mkubwa, lakini kwa kuonesha uwanjani. Na nikisaidiana na wachezaji wangu, nikisaidiana na watu unaona wako wananiangalia. Ni wakati wa kila mchezaji wa kuonesha kama mimi ninaweza kusimba. Unasikia? Ndio hii. Kiria taarifa hizo ninazo. Lakini nafikiri anaenda kumaliza, nasikia mkataba wake mpaka Saturday. Machi ya kwanza nafikiri tutamuona. Ila nafikiri soon machi ya pili itakuwa tarehe 2 inshallah tukamuona.